Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel. Na kama ilivyo ada, leo tena upo nami Baraka Tossy na nakuja kabisa na somo la tano ambalo lina kichwa kinachosema visingizio vya kukwepa utume. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako ili tuweze kujifunza neno lako. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Na kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali kwamba kichwa cha somo letu katika juma hili kinasema visingizio vya kukwepa utume. Na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Isaya 6 fungu la 8 ambalo limeandikwa, kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Kimsingi katika juma hili tutakuwa tukiangalia sana visingizio mbalimbali ambavyo watu wengi huwa wanavyo ili kushindwa kupeleka Injili. Na katika juma hili tutamwangalia sana Yona na tutaangalia maisha yake kiujumla na Injili yake aliyokuwa amepewa kuipeleka kule Ninawi. Hapo awali Yona alikuwa ametazamwa kama nabii ambaye alikuwa amefanikiwa sana. Na ukisoma katika kitabu cha Yeremia 28 fungu la 9, lakini pia Wafalme wa Pili 14 fungu la 25, tunaona mambo mengi ambayo Yona aliyatabiri juu ya amani kuja na yalitimia na amani ikaja. Lakini hata hivyo, huu ulikuwa ni wakati mwingine ambapo Mungu alikuwa anamtuma Yona kwenda kupeleka ujumbe kwa watu ambao walikuwa ni maadui, ni maadui kabisa. Alitakiwa kupeleka ujumbe kwa watu wa Ninawi, lakini Yona baada ya kugundua hali iliyopo kule Ninawi alikimbia utume na hakuweza kabisa kwenda huko. Lakini Mungu ni wa rehema sana na ni wa neema sana. Kila siku kidogo kidogo aliendelea kurudi taratibu kwa Yona mpaka Yona akatambua umuhimu wa kwenda kule Ninawi na kupeleka ujumbe. Kwa juma hili tutaangalia mambo kadhaa kama visababishi au visingizio vya kufanya tushindwe kwenda kufanya utume, au naweza nikasema visingizio vya kukwepa utume. Tukianza na kisingizio cha kwanza ni hofu, lakini kisingizio cha pili ni imani potofu, na kisingizio cha tatu ni ukosefu wa roho ya dhabihu, na hatimaye utambuzi uliovurugika. Haya ni mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakitukwamisha sana tushindwe kupeleka ujumbe wa Mungu kwa watu. Lakini si kupeleka ujumbe tu kwa watu, lakini hata kwa sisi kwa sisi tunashindwa kupeleka ujumbe kwa sababu ya hofu na vitu vingine ambavyo nimevitaja hapa. Mfano mzuri ambao tunao katika Biblia ni kutoka kwa Yona. Haya yote ambayo nimeyasema hapa, tunaona kabisa Yona alikuwa nayo. Hofu alikuwa nayo, imani potofu alikuwa nayo, ukisoma katika Yona 2, lakini ukisoma ukosefu wa roho ya dhabihu, ukisoma katika Yona 3 na utambuzi uliovurugika. Yote haya unaona Yona alikuwa nayo ukisoma katika Yona 4. Lakini hatimaye tutaangalia ni namna gani tunaweza kutii pasipokuwa na visingizio, pasipokuwa na vikwazo mbalimbali ambavyo tunavitengeneza sisi wenyewe ili tushindwe au tukimbie utume ambao Mungu ametuitia. Tukianza na kisingizio cha kwanza kabisa ambacho ni hofu. Natamani tusome katika kitabu cha Yona 1 fungu la 3. Neno la Mungu limeandikwa, lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Kama mishonari, Mungu alimtuma Yona ili aende nchi ya mbali kabisa huko Ninawi, na aende huko akahubiri juu ya himaya ya Ashuru Kwamba itaanguka. Na Ashuru ulikuwa ni mji ambao ulikuwa unaongozwa na viongozi ambao walikuwa ni wakatili sana. Na hivyo Yona kuona kwamba ametumwa katika nchi hiyo, alijua kabisa huu ndio mwisho wangu, na akatengeneza visingizio mbali mbali na hatimaye hata kudhani kwamba anaweza kumkimbia Mungu. Waashuru walikuwa ni watu maadui na watu wakatili kama nilivyokwisha kusema. Na jambo la kushangaza ni kwamba ni mara chache watu wengi hujitoa mwanga kwenda kuwahubiria watu ambao wanaamini kabisa wanatisha. Watu ambao wanajitoa mwanga kwenda katika nchi ambazo unajua kabisa hii nchi siruhusiwi kufanya jambo lolote. Tumekuwa tukiona wamishonari wengi hapo zamani walikuwa wakija Afrika na kujitosa kuingia katika maeneo ambayo yalikuwa hayaingiliki. Wakati mwingine walikuwa wanaenda sehemu na wengine waliuawa, wengine walikamatwa wakachinjwa katika jamii ambazo zilikuwa zinakula watu na wakaliwa. Lakini tunaona huu mfano pia unaonekana kwa Yona kwamba ni watu wachache sana ambao wanakuwa na imani thabiti. Chukua viatu vya Yona na jaribu kuvivaa. Hebu fikiria kama ni wewe. Je, unajua kuna mambo mengine huwa tunalaumu tu, lakini jaribu kuvaa viatu vya Yona. Unaenda sehemu ambayo unajua kabisa ni watu makatili sana wasiosikia chochote. Je, ungeweza kujitoa mwanga uende kupeleka ujumbe huko? Mungu anahitaji watu kama hao, watu wenye imani iliyo kubwa kiasi hicho, wanaoweza kusimama katika sehemu ambazo haziaminikiki, ni sehemu ambazo ni za hatari, lakini wanaweza wakasimama na kumwakilisha Mungu. Hebu tumwamini Mungu na tusiziruhusu hofu zetu kuwafifisha imani tulionayo mioyoni mwetu, lakini tumweke Mungu awe mbele, naye atatusaidia. Kisingizio kingine ni imani potofu. Natamani tusome Yona 1 fungu la 12. Neno la Mungu limeandikwa, naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Yona alitakiwa kutumia huu wakati kugundua kwamba kama nipo kwenye hii meli na dhoruba imekuja kiasi hiki, na huenda ni sababu yangu. Na kwa sababu alikuwa ni nabii, alifahamu kabisa kwamba hayo yote ambayo wanayapitia yalikuwa ni sababu yake mwenyewe. Angeweza kuutumia huu muda wa kurudia toba na kubadilisha mawazo yake, lakini bado alikuwa na mawazo ambayo yalikuwa ni magumu, na kuambia wale waliokuwa wakiongoza meli kwamba wamtupie kwenye maji na chombo chao kitaenda vizuri. Kuna kitu hapa kikubwa nakipata. Baada ya Yona kuingia katika maji, Mungu alimwandaa samaki, naye samaki akamtwaa Yona, na samaki akakaa ndani, Yona akakaa ndani ya samaki kwa siku 3. Hii inanionyesha kwamba haijalishi ni umbali mrefu kiasi gani umeenda mbali kabisa na Mungu, ukidhani kwamba uko mbali sana na Mungu na hawezi kabisa Mungu kukufikia. Natamani ubadilishe mawazo hayo potofu kwamba hata uwe mbali kiasi gani kwa mawazo ya kibinadamu, Mungu atakufikia tu. Natamani hata wewe katika shida zako, katika maisha yako, kukufanya umsahau Mungu, usahau ule wito ambao Mungu amekupatia. Ukumbuke kwamba kama Yona aliweza kuishi ndani ya samaki kwa siku 3, wewe ulipo hapo sio mbali sana. Mungu anakuhitaji urudi, utwae utume uliopewa na upeleke kwa watu. Kuna kikwazo kingine kinachosemwa au ninachokiita ukosefu wa roho ya dhabihu. Ukisoma katika kitabu cha Yona 3 fungu la 3, Neno la Mungu limeandikwa, basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Ili kutimiza agizo la Mungu, ilimbidi Yona aondoke na aende kule Ninawi akahubiri. Na akishinda hofu yake, akishinda chuki yake, ilimpasa aondoke na kujitoa kikamilifu kama dhabihu ya kwenda kupeleka Injili. Watu wanaopeleka Injili wanahitaji kuwa na roho ya dhabihu, roho ya kujitoa mwanga. Tunawaona mitume wa Yesu Kristo walijitoa mwanga kikamilifu. Tunamuona Yohana anaingizwa kwenye pipa lililojawa mafuta, lakini mafuta yanachochewa haungui kwa sababu alijitoa dhabihu, alijitoa kikamilifu kwa ajili ya Mungu. Anapelekwa Patmo, lakini huko bado Mungu yuko pamoja naye. Mungu anahitaji watu wanaojitoa kama dhabihu, watu wanaojitoa kwa mali zao, watu wanaojitoa kwa muda wao, watu wanaojitoa kikamilifu kwa kila kitu walichonacho kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ilimbidi Yona ashinde hofu yake, ilimbidi Yona ashinde kujiona kwake, lakini ajishushe na aende kwa wito wa Mungu. Kikwazo cha mwisho kabisa ni kuvurugika kwa fikra, kuvurugika kwa fikra. Watu wengi fikra zetu zimeharibika kiasi kwamba tunashindwa kutazama ni nini ambacho tunatakiwa kukiokoa, bali tunaangalia ni nini ambacho sisi tutajiokoa. Kwa mfano, Yona alipoenda kule kupeleka ule ujumbe kwa watu wa Ninawi, alihubiri sana, na alipohubiri mfalme wa Ashuru, yule mfalme wa Ninawi, Mwashuru, aliwaamuru watu wake kwamba wafunge na kila kitu chenye uhai kifunge, hakuna kula, hakuna kula kabisa. Wakavaa nguo za magunia, wakajipaka majivu. Kipindi hicho cha zamani, ukivaa nguo za magunia, ukipaka majivu, unajidhihirisha kabisa kwamba umejishusha sana. Na Mungu akasikia kilio chao na akasikia toba yao. Lakini huku Yona alikuwa anatamani aone watu wakiangamia. Na jambo la ajabu kabisa ni kwamba Yona alipokuwa amekaa, palikuwa na jua kali, lakini kwa siku moja tu Mungu aliotesha mti na huo mti ukampatia kivuli. Yona akafurahia kivuli, lakini alikuwa anafurahia kivuli akiwa kilimani na kutazamia kuona mji ukiangamia. Lakini alipoona mji haujaangamia, Yona anamgeukia Mungu na kumwambia, nilijua wewe Mungu ni mwenye rehema, na hata hiki unachonituma najua tu utabadilisha mawazo yako, na ndio maana nilikuwa sitaki kuja huku. Hayo yote ni namna ya kuvurugika kwa akili. Watu wengi tumeenda kuhubiri kwa watu, tunahubiria makosa yao, tunahubiria pale walipokosea, lakini tunatamani wavunjike na wapotee. Mungu anatuita tuwe na mawazo tofauti, tuwe na mawazo chanya. Tutamani kwamba wale tunaowahubiria, wale tunaowapelekea neno, basi wageuke na kumgeukia Mungu na sio kupotea. Kuna nukuu hapa ukisoma katika kitabu cha Manabii na Wafalme sura ya 21, ukurasa wa 263 paragrafu ya kwanza. Imeandikwa, wakati Mungu anapofungua njia ya utimilizwaji wa kazi fulani na kutoa uhakikisho wa kufanikiwa, chombo kilichochaguliwa lazima kitumie nguvu zote kuleta matokeo yaliyoahidiwa kwa mujibu wa shauku na uvumilivu ambao kazi inafanyika, ndivyo mafanikio yatakavyokuwa. Mungu atafanya miujiza kwa ajili ya watu wake pekee kama watatenda sehemu yao bila kuchoka. Kama tutatenda sehemu yetu bila kuchoka, Mungu atafanya kwa ajili yetu. Namna ya mwisho kabisa ya kukabiliana na hivi visingizio, natamani tutii bila kuwa na visingizio. Na namna gani tunaweza kutii bila kuwa na visingizio? Ni kwa kutazama mfano wa Isaya. Ukisoma katika fungu letu nitalisoma tena, linasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Mimi hapa, nitume mimi. Maneno haya kama Isaya alivyosema, yatupasa kila mtu anayemwamini Mungu basi awe na hayo maneno kama moto wake, kama kauli mbiu yake, kwamba nipo hapa, nitume mimi. Mavuno ni mengi na Mungu anahitaji watu kutumika kwa ajili yake, lakini ni watu wachache sana wanaojitoa kwa ajili ya kazi yake. Leo hii Mungu anakuhitaji wewe pia useme kama Isaya alivyosema, mimi hapa, nitume mimi. Na usimtazame mtu yeyote, bali mtazame yeye kwamba atakuwa nawe hata katika hali mbaya kiasi gani. Ninapomaliza natamani nisome nukuu hapa inayosema, kwa yeyote anayekuwa mshiriki wa neema yake, Bwana anapendekeza kazi kwa ajili ya wengine. Mmoja mmoja tunapaswa kusimama kwenye maeneo yetu na kusema, mimi hapa, nitume mimi. Isaya 6 fungu la 8. Juu ya mtumishi wa neno, muuguzi mishonari, tabibu Mkristo, Mkristo binafsi, awe mfanya biashara au mkulima, mtu wa taaluma au fundi mashine, wajibu ni wa wote. Ni kazi yetu kufunua kwa watu injili ya wokovu wao. Ukisoma katika kitabu cha The Ministry of Healing, ukurasa wa 148 paragraph ya pili. Kazi ni yetu sote. Visingizio katika injili havitakiwi. Mungu anahitaji tufanye kazi kwa nguvu zote. Tuseme kama Isaya alivyosema, mimi hapa, nitume mimi. Kwa kufanya hivyo, Mungu atatubariki na atatubadilisha maisha yetu, nasi tutaharakisha ujio wake Kristo mara ya pili. Mungu akubariki sana, na huu ndio mwisho wa somo letu katika juma hili. Na ikiwa unabarikiwa na haya masomo, hakikisha unawatumia wengine, unashare. Kuwa mwinjilisti wa kidijitali, washirikishie wengine, waambie juu ya ujumbe huu, nao watabarikiwa. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine, na tunapofunga tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hata mwisho huu. Muda huu tunapoendelea na mambo mengine, mbariki mpenzi mtazamaji, tusaidie tubadilishe mawazo yetu na tufanye kazi yako kwa nguvu zetu zote. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo. Amina.